Lakini nitambue usiku sababu mzee alikuwepo hapo, Sheikh Salum Timkavu, Mwenyezi Mungu amwenye radhi huko alipo amrehemu, tena msamehe pakubwa katika misamaha atakayopewa na Mungu, asibakize dhambi aina yote katika msamaha wake. Mungu amsamehe moja kwa moja, apite mpaka peponi, tumkute kwa anatusubiri kutuombea dua. Ya Saidi Sanali, enyi mabwana wakubwa mliostafidi elimu, ina maana tumesimama sisi hatuna lolote juu yao, nyie ndio wenye lolote. Sasa tumesimama hapa, mambo yote haya tunayafanya sio yetu, ya kwenu. Sisi tunayafanya fanya kwa sababu mlishafanya. Basi hakuna walioyote aliotangulia na kabla na aliyopo kama hakuna walioyote aliotangulia na aliyokuwepo bila kuhudhuria kwenye kisimamo kama hiki. Kwa hiyo wanajaa mabwana wakubwa wa kila namna kwenye hadhara hii, sema tu macho ndo hayaoni. Ndio mara ya kwanza kumuona Said Swaleh Izadini Jailani kwa macho. Shida muridi wa Sheikh Salmu wanajifaga wana elimu, lakini wehu tu. Nasema kwenye media na watanisikia dunia nzima, hawataki kusoma. Mzee Mtimkavu alihusia sana watu wapate elimu ili wapate kumtambua mtume kwanza, alafu ndo wamjue Mungu. So kwa Mungu huendi bila mtume. Ndio sababu utaanza za vidua vidua vyako hapa Fatiha, kula lao mara la umaswali ala Muhammad ya Rabbi swali, nitakwenda kwenye dua unaitaka, lazima upite hapo, bembeleze kwanza, sababu huko wewe hujulikani, anajulikana Mtume Muhammad. Sasa kwa hiyo hizi habari namna yake ni kubwa sana. Ilisomwa dhikri ya kaburi ya Jalal Said Swaleh, alisimama akiwa amevaa joho leusi na alitoa maelekezo vile vile, na tulifanya. Alfa Bakari hayupo hapa, lakini hakuna mtu mbishi kama muridi wa Razikia. Kwanza apende mwenzake kuona amepata, iwe karama iwe nafati tu hiyo tu nakula vizuri ugali, hawapendi, watakusema mpaka kwenye mashimo. Sasa kwa hiyo haya mambo nataka yaende yaishe, tusidhaniane dhaniane. Wali hawezi akabakia Sheikh Salumu tu wala Muhammad Nasoro tu wala Sharif Hussein bin Badawi tu wala Sheikh Rocket ibn Ali Swalnaleke tu, hawezi akabakia hawa tu. Na hao wanajua tumetoka sisi, tumeacha watoto kutushawabai tayari, fulani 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 fulani, wale ndio wenye twarika fulani fulani, watawasumbua wale. Tusalie Mtume. Sasa umeachwa na shehe wako Sheikh Salum Timkavu, ulikuwa na usiku na mchana mpikia kahawa, una lolote bado, hujapata chochote. Sisi bana tunasema ni bahari isiyokuwa na mawimbi, bahari ya taratibu. Wala msipate hofu kwa hadhara hizi mnazozifanya. Mashekhe wenu wote mawalimu mnayojua mnao hapa. Twarika zote duniani zipo hapa, tena zipo chini ya nyayo zetu, tumezikanyaga. Tuswale Mtume. Tukizungumzia Razikia tunaongea elimu pana ya kitwarika. Unajua sote baba akishakufa ile nyumba kama kuna watoto anabakia yule mkubwa ndo anakuwa nafasi ya nani? Lakini Twarikatul Qadiria Razikia ametengeneza mtoto wa Saidina Abdul Qadir Jailani, Saidi Abdurrazak ibn Saidi Abdul Qadir ndo alitengeneza Razikia, tawi kutokea kwenye Kadiria. Sasa litakiwa hapo iendelee twarika gani duniani? Razikia. Lakini ukisema hivyo unakosa adabu. Mashekhe wakubwa ukienda wanazima itwarika, mwisho wake wamefika. Hatutasumbuliwa tena, wala wasiwasi hatuna tena, wala hatuna haja ya kumtafuta muridi wa aina yeyote. Tutatengeneza wa kwetu hapa hapa.
Na mashekhe wetu watu waache kamwe, tutakwenda walipolala usiku na mchana. Ndio wenye twarika yao hii wametulea bila choyo, hawajatunyima chakula, hawajatunyima kusafiri, hawajatunyima kuvaa, walitupa kila kitu. Leo wanakuja watu na kata kata makundi, sio wa Nasoro, sio wanajua kusoma sana, wale sio wa Sheikh Salumu. Haya mambo mpaka lini? Mbona haya makundi ya kutokea walivyokuwepo hai? Sisi tulijifanya tuko pamoja Sheikh Salum, tuko pamoja Mzee Roke, tupo pamoja Mohamed Nasoro. Mifano ipo hai. Muridi wa Razikia na Nasoro, hawa ni mtu na ndugu yake. Imeonekana mashekhe hawa shikamana usiku na mchana kwa shida na dhiki na raha. Leo Razikia akisogea kwenye kadiria hii, kadiria inaizima Razikia isisikike kabisa. Kwa msingi huu tunaenda nao, hatutamtafuta mtu wa tarika nyingine tena. Muda umefika na itafikia tutafanya dua hadharani, jua likiwa linawaka na mambo yakawa hapo hapo live. Tunafikia hapo sasa. Kwa hiyo dhikri ya Saidi Sanad inavyokuwa inasomwa, tieni adabu za hali ya juu. Mawali wote wanaamka wanahudhuria kwenye kisimamo hicho, wanakuwa na sisi. Ukitia moyo kwa yakini, ukaacha kuchekacheka ndani ya hilka, ukapunguza mambo ya dunia, ukawa wazi kilichopo nje ya hapa zaidi ya kumwaza Mungu na kaburi lako, alafu ukafunga yale macho, utastafidi kitu. Unaweza ukaona mkono kwa kulia si mwanadamu wa kawaida aliokaa na wewe unadhikiri naye. Tumswalie Mtume. Ni mpaka uwe na tawadhu ya hali ya juu. Ndio hii tunapigizana na nyeke ile usiku na mchana, muwe na unyenyekevu. Tunautaka huo unyenyekevu ili muweze kuoneshwa mambo ya ghaibu. Hata Mtume anakuwepo hapa usiku na mchana. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siongee hapa mbele yenu kwa sababu najua kuongea sana bana. Mimi Mtume nimemuona, Saidina Abdul Qadir nimemuona, Saidi Swaleh simjui nimemuona, nimekwenda mbingu ya kwanza kwenda kuonana na Jibrili. Nilimwamsha mama yake Sharifu saa 9 alikuwa nakumbuka huko Gongo la Mboto. Tusogee sana. Fanya kazi ya mabwana kubwa. Mzee alionilea yule pale alichoka naye siku moja anakuja na mbona mzee yule kijana wako ndo yule. Hebu labda aseme naye tukae tufunge dua.